Habari zenu mabibi na mabwana, karibuni tena katika kipindi chetu Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule Mama JJ. Sasa basi, leo ninataka nielezee kwa nini sana nataka kuongelea hili swala linalosema Inuka Umiliki, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinatusababishia tusiweze kumiliki vitu. Inaweza ikawa tabia zetu, inaweza ikawa mawazo yetu, inaweza ikawa fikra zetu. Sasa basi, ninaomba kidogo tujikumbushe nini maana ya umiliki. Umiliki ni hali ya mtu kuwa na kitu au vitu kutokana na kiwango chake mwenyewe cha pesa au kuwa na zile mali, kwa sababu kuna mwingine anaweza asiwe na hela lakini akawa na mashamba, zile zote ni mali. Sasa basi, tunapokuwa tunaongelea katika kumiliki, ninaposema kiwango cha pesa, kwa sababu kiwango cha pesa ndicho kitakufanya umiliki kutokana na kile kiwango. Mfano, kuna watu wanamiliki mkokoteni. Usije ukauona mkokoteni tu unatembea pale barabarani ukakosa kwamba mtu hana hela. Kuna mwingine aendeshi mkokoteni lakini anaikodisha. Kwa hiyo kama anakodisha anaingiza pesa, kwa hiyo huyo ni mmiliki wa mkokoteni. Hizo baiskeli mnazoziona, kuna mtu anamiliki ile baiskeli. Kuna wengine mpaka kwa vijijini wanakodisha, inawapa hela au inawasaidia kutoka pale mpaka zahanati. Kuna mwingine anamiliki pikipiki. Pikipiki inamsomeshea mtoto wake, inamsaidia kula, inamsaidia kuajiri watu. Hiyo yote ni kumiliki. Kuna mwingine anamiliki gari. Gari ndio unaona kuna mabasi, kuna gari ya kutembelea, kuna yote ile vitu tunavyoona barabarani, kuna mtu mmoja anamiliki kile kitu. Kuna mtu anamiliki nyumba. Kuna mwingine anamiliki biashara. Biashara tunazoziona ni mtu mmoja amemiliki, anaweza na akaajiri na watu wengine, lakini yote inakuja katika nini? Umiliki. Sasa tusiongelee tu peke yake kwamba kumiliki mpaka uwe na pesa. Kuna mwingine tu umeachiwa tu mashamba, tayari umemilikishwa shamba, au una shamba lakini hela huna, lakini tayari ile ni vitu tayari imefanya nini? Unamiliki. Sasa katika kumiliki huku kote tunataka kujua kwa nini sometimes tunakuwa hatumiliki. Hicho ndo shida yetu, tujue sababu gani zinatufanya sisi tusimiliki. Kwa hiyo sometimes kuna kitu kinakuwa fikra, mawazo au kutokuwa na kutoona maono au kutoona how can I say it? Kutoona privilege, opportunity, let me put it that way. Sasa katika hii hali, kwa hiyo inabidi kila siku tu tunaongea, tunakumbushana. Hii inamuhusu yule, inanihusu mimi, inakuhusu na wewe. Wote tunyanyuke kwa pamoja tukamiliki, kwa sababu mpango wa Mungu wote toka tumeumbwa lazima kila mtu amiliki. Nimetoa mfano hapo vya kumiliki. Huwezi kumiliki gari, utamiliki mkokoteni. Sasa basi, katika kipindi chetu cha leo ninataka niongelee sana kitu kinachoitwa kiburi cha uzima. Hichi kiburi cha uzima nimekiangalia katika hengo mbalimbali, kinatusababishia sana whether tulipo hatuwezi kupanda juu, au kama tuko chini tunabakia pale pale. Kwa hiyo hata kwenye umiliki wetu unakuwa sio wa kiasi kikubwa, unabakia katika kiasi kidogo, kwa sababu ndani ya kiburi cha uzima kuna mambo mengi yamejibeba. Sasa labda tuongelee kidogo nini maana ya kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ni ile hali ya mtu kujiona zaidi ya mtu mwingine au kujiona yeye ni mkubwa kushinda mtu mwingine. Na ndani ya kiburi cha uzima kuna majivuno, kuna dharau, kuna I don't know, kuna vitu vingi vimebebwa pale. Kwa kizungu kidogo wanasema hii kiburi cha uzima yani ni pride, ego iko hapo. Na ukisoma hiyo ego utakutana na vitu kama hivyo kwamba mtu anakuwa na dharau, kujisikia, vyote viko humo. Sasa hivi katika hii hali inatusababishia kwamba tusimiliki, na hata kama tumemiliki, tunamiliki kwa kidogo sana kutokana na hiyo tabia iliyokuwa ndani ya kujisikia, kujiona, dharau. Umeona, unashindwa kujua kwamba dunia imeumbwa kwamba kila mwanadamu anamtegemea mwenzake. Sasa unapojiona zaidi ya mtu mwingine, kuna vitu vingi unajikosesha. Sasa basi, katika kiburi cha uzima zimegawanyika katika sehemu nyingi sana, sehemu mbalimbali, lakini mimi nitaongelea tu vipengele vichache. Naomba nianze na kipengele cha kwanza, kiburi cha uzima ambacho kimesimama kwenye nafasi. Sasa hapa kwenye nafasi kutakuwa kuna vipengele vingi ndani ya hiyo nafasi. Utakuta kuna mtu mwingine kutokana na nafasi alionayo, inaweza ikawa kazi, inaweza ikawa position, yani sorry, inaweza ikawa kazi ulionayo ukachukulia wewe kiburi kikashindwa kufanya wewe kufanya nini, kupanda ngazi nyingine, kwa sababu sehemu uliopo maybe ustahili unatakiwa uwe juu ya zaidi ya hapo.
Mtu anakuja kazini kwako, unamnyanyapaa yule mtu, unamdharau. Watu wakiondoka pale hawana sifa nzuri na wewe, hata bosi wako mwenyewe, kwa sababu sifa ya mnyenyekevu siku zote waga anaheshimishwa na anapandishwa juu. Na siri ya mtu mwenye kiburi cha uzima, Mungu waga anamshusha. Sasa utapandaje kama Mungu anashushaga hao watu? Nisiongelee sana kama naonekana kama nahubiri, lakini that is the truth. Kwa sababu unaingia kila mtu wewe unamdharau kazini. Yaani wewe umekaa pale, baada wewe usaidie customer au solve the problem, wewe ndio umekaa unaona kama watu wana shida na wewe. Sasa hii inabidi ibadilike. Kuna mwingine tu ana kiburi cha nafasi ya familia. Hutaki kujishughulisha. Ukiulizwa mimi na ndugu Omani, ukiulizwa mimi na ndugu Marekani, ukiulizwa mimi na ndugu sijui Ujerumani. Sasa kama hao ndugu wako Ujerumani, wale walihangaika mpaka wakafika kule, wengine wameondoka na maboti, wengine wameondoka na mitumbwi, waliondoka kwa kuzamia, walihangaika. Sasa kwa nini wewe ukae tena kile kiburi, mimi siwezi kufanya kazi fulani kwa vile mimi na ndugu yangu yuko sehemu fulani? Hii ndio inaitwa kiburi cha nafasi, kinakufanya usinyanyuke kwa ajili una ndugu wako sio sehemu fulani, au unasema mimi babangu, babu yangu au uncle wangu ni director. And sasa akishakuwa director, wewe umekaa tu kijiweni, huwezi kufanya chochote, umekaa mimi siwezi kufanya biashara yoyote, hiyo biashara ya kijinga, mimi na ndugu director. Hiyo ndio kiburi cha nafasi. Kuna wengine na kiburi humu ndani ya nafasi ya biashara. Wewe Mungu amekusaidia, umeanza huku chini, umepanda, wateja wakianza kuja pale ndio hata muda huna kuangalia, dharau, wewe unaendelea tu kuongea. Na kuna mwingine anakujibu kabisa, ah, usinitie shida mimi, kwani hujaona duka lingine lile? Hii yote ni kiburi cha biashara, unasahau ulikotokea. Na hapa kuna wengine mtaji mmepewa, lakini yule mtu alianzia chini, huwezi ukadharau customer. Lakini still I do believe kuna wengine wameanzia chini, lakini customer wakitokea, especially kama ndugu zetu wa magharibi, ndio kabisa unaenda dukani mtu anakuangalia kama umeenda kuomba msaada. Hii inaitwa kiburi cha nafasi. Unasahau ulikoanzia, umefika pale juu, umekumbuka hiyo kitu, umeanza kubeba dharau. Na kuja katika sehemu yetu nyingine, katika kiburi cha uzima, tunaenda kuongelea swala la elimu. Elimu hapa watu wengi sana wanakuwa wanakosea mno. Umepata elimu, katika elimu kuna position mbalimbali. Kuna wengine maprofesa, lakini nafasi yako ya uprofesa wewe unafelisha watu kwa sababu umesimama pale na unajua bila mimi huwezi kupita. Hiyo inaitwa kiburi cha elimu. Kuna mwingine tu yani akikaa, nitatoa mfano tu mdogo. Kuna mwingine ametoka labda mkoani, umefika Dar es Salaam, umepanga chumba chako, umesoma labda umemaliza masters yako. Sasa kila kazi hutaki. Unasema mimi hiyo kazi sistahili kwa sababu nina masters. Sawa, una masters lakini mbona bado maisha hayajakaa sawa? Anzia huku chini. Hiyo inaitwa kiburi cha elimu. Kwa hiyo uajiriwa sehemu yoyote uweze kupata chochote na uweze kupanda kila siku upande. Sasa unakuta wewe umeng'ang'ania kwamba mimi siwezi kufanya kazi yoyote. Ikifika saa 7 unaenda kupika kile chakula chetu kinaitwa sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi ni chakula ambacho unachukua ugali, unatengeneza uji, ule uji unakorogea. Ukimaliza unaweka uji pembeni, unasonga ugali. Ukimaliza ule uji unautia chumvi, unakula ugali na chumvi. Sasa inasaidia nini kama wewe una elimu unataka kufanya chochote? Kwa hiyo hata kama mtu na elimu, tafuta kazi yoyote, lakini ndani ya kazi yoyote itakupandisha daraja lingine, utakutana na network. Network haiwezi kukukuta ndani. Network inabidi utoke nje ukutane nayo. There's no network ambayo you can just stay inside afu ikukute ndani. Hiyo inaitwa kiburi cha uzima. Mwingine tena katika hiyo hiyo elimu, yeye akikaa tu, mimi nimesoma, mimi nimesoma. Sawa, umesoma, watu wanataka kuona matunda ya elimu. Watu wanataka majibu ya elimu. Nitatoa mfano, kuna kaka mmoja ambaye ni mwalimu wa primary, amepata award juzi, sio anaitwa Hussein nani, sio, I can't remember the name. Anafanya kazi kwa passion na ametoka Dar es Salaam, ameenda kijijini na kule amechange the world over there. Kwa hiyo hata wewe na elimu yako, you can go anywhere, you can change people. Haiwezi ukakaa tu kwa vile mimi na elimu, mimi na elimu, alafu you don't bring like majibu kwa watu. Go somewhere, change. Siwezi kwenda Mtwara, kule Mtwara, siwezi kwenda sehemu fulani, elimu tu, lakini just go there, you can do something. You can be better hata kushinda hapo ulipo, lakini kutokana na ile yani ego ya elimu imekukamata, kila kitu unaona kama hakiwezekani. Sasa hii nyingine ndio ukiwakuta wengine anakaa mwanzo mwisho ni elimu, ni elimu, lakini tunataka kuona matunda kutokana na hiyo elimu ulionayo ambayo tunasema inuka umiliki. Umesoma, basi anzisha hata nani, kama wewe ni mwalimu, ongeza extra za tuition. Kijijini huko uwezi, watu hawana hela kulipa, utabadilishana nao barter trade. Unasomesha watoto, you make sure wanafaulu, Wengine wanakuletea mpunga, mpunga unaokusanya, watoto wao wanafaulu na mpunga wao unakusaidia kutoka kwenye ualimu mpaka kwenye biashara, mfanya biashara mkubwa. Change with education. Exchange. Walete nani magunia ya mpunga, wewe wasomeshe watoto wao, wekeza energy pale, watoto wafaulu, utakuwa una sifa kijiji kizima mpaka wilayani. Lakini tusikae tu na ile ego, mimi nimesoma and so what? Hiyo nimemaliza, nakuja katika kipengele tena. Hichi kipengele kinatuhusu sisi wadada, kiburi cha uzuri. Tena kuna wengine uzuri wao unakuwa mpaka una jicho la kuku, mtu akikuangalia hivi, yani mtu akikusalimia jicho juu mpaka chini, mwingine unamwanzia juu mpaka chini, umemaliza hata kuongea uwezi. Hiyo inakusababishia unakuwa kwamba yani, hebu jipata picha kama na uzuri wako afu unakuwa mnyenyekevu. Watu wengi watatamani, kila mtu aseme jamani, dada ni mzuri, namba nyingi zitatolewa, wachumba watakutafuta wengi, lakini kiburi kikishakaa, yani wewe unajiona unastahili, wewe unajiona wewe ni zaidi kushinda hiyo. Tena hata wanaume wengi unawadharau, baada yako unaona muda tu unakwenda, unashangaa wanaume unasema mbona wameoa wanaume wanawake wabaya. Wewe na hicho kiburi hicho cha uzuri cha kudharau, kwa sababu unamdharau wewe leo, kesho ni somebody else. Hawa marais tunawaona hao wamesota. Kuna wengine wameanza huko shuleni kwao walikuwa wanasoma kwa umande asubuhi bila viatu, leo marais. Wale wake zao waliovumilia leo ndo wanakula nao maisha. Kwa hiyo hata wewe kuna watu wanakuja, lakini kutokana na ile kiburi cha uzuri unaona hawafai, lakini in few years unakuta wale watu wako mbali. Sasa hii nao kina mama kina dada tujibadilishe kidogo. Yaani uzuri tusiubebelee ukatufungia milango mingine. Unaweza kusema mimi na kifungo, lakini sio kifungo, kifungo umejifunga mwenyewe kutokana na kiburi. Na hichi kiburi mara nyingi inakuwa kwa wengine wanabeba inakuwa kama kifungo. Yaani hauwezi kusogea kwa sababu wewe all the time umejibebesha tu haki, wewe unastahili, wewe ni mkubwa kushinda wewe, wewe ndo unajua kushinda wote, hauwezi kusonga mbele. Na hii kitu ni ugonjwa. Yaani nikisema ugonjwa ni tabia, siwezi kusema ugonjwa kama unaumwa, ni tabia. Kila mtu ana tabia yake. Lakini sasa kwa vile mimi naongelea Inuka Umiliki, tunaangalia vile vitu ambavyo tunaweza tukavikataa ili tuweze kufanya nini? Tumiliki, tuinuke tumiliki. Kwa hiyo kama tena uzuri ninao, ni uweke pembeni. Kama mimi ni mfanyabiashara, na duka na uzuri wangu, wateja wakija niwe mnyenyekevu kwao, niwapende. Akija mtu mwingine hata kwenye daladala, jifikirie wewe dada ukuwa mzuri, umefika na daladala unakuta babu na kaputi yake, umemwona, umemheshimu, umesimama. Hata wewe kwenye daladala unasema, hey, binti mzuri, mnyenyekevu, ana heshima. Lakini wewe binti mzuri umekaa tu kwa kazi yako kupandisha mtu juu chini, juu chini na jicho. And then inakusaidia nini sasa? Kwa sababu tunataka majibu kwamba na uzuri wako ufanye mambo ya maana, kwa uzuri wako upate watu wa maana. Lakini sasa kuna wengine wanakuona kweli ni mzuri, lakini kiburi ulicho nacho unakuta watu wanarudi nyuma. Kwa hiyo hata kama kitu, ukienda kwenye ile duka, yule dada anakunyali. Ukienda unaenda pale sika kazini, yule dada ananyali watu. Wa mama, wa dada, wasichana, unapokuwa mzuri jitambue ni kweli mzuri, lakini omba Mungu sana kufanya mnyenyekevu. Kwa sababu kwenye kiburi watu wengi wanakuwa hawawezi kupanda mambo mengi. Kupanda daraja, madaraja ya kuwa juu sana haiwezekani kutokana na hiyo kiburi. Sasa cha kiburi cha uzuri, tubadilike. Ninakuja kipengele cha mwisho, kiburi cha pesa. Sasa hichi kiburi cha pesa ni kibaya sana. Kuna wanawake wengine kabisa unajijua umeolewa, lakini kwa vile una pesa unamdharau mpaka mwanamume alikuoa. Hata ile nafasi ya mwanamume, mwanamume ameumbwa kutawala, mwanamume ana kiburi cha mwenyewe cha wanaume tu, kwamba anapokaa na mwanamke asikilizwe. Sasa we kila wakati mama wewe unamnyali mume wako kisa una hela. Mdada unanyali, hawezi kunioa yule, mimi nina hela. Sasa tukija kwa wakaka, yani wao wakitaka kushika hela huko kote kwenye shida zote za mikutano ya harusi, ya misiba, kama yeye hajaambiwa yeye kwanza anakasirika. Hiyo ni kiburi. Na hata kama ukienda msibani unakutana na wazee, wazee wanakuambia shikamoo, alafu na wewe unaitikia mdogo, ujue yani hapo umepotea. Ni kiburi cha pesa. Au unafika mzee anakupisha kiti unakaa, jua kama unajipalia makaa. Mzee mtu mzima bado ana nafasi yake pamoja na uzee wake. Kwa hiyo kiburi cha pesa kisikufanye wewe kama umefika sehemu kwenye vikao unakuta mzee anakuamkia na wewe unafurahia tu, unacheka cheka. Au unakuta kwamba hakuna nafasi, unakuta mzee anakupisha, mzee anakaa chini, wewe unakaa kwenye kiti. Kaka, hiyo sio sawa. Hiyo itakuteremsha chini, kwa sababu yule baba au yule mzee ana nafasi yake. Hata awe maskini, still bado ana nafasi yake kwa heshima wa umri alionao. Hela haiwezi kukupa ile heshima ya yule mzee.
Kwa hiyo hii kitu na sisi kiburi cha pesa, tunapokuwa na pesa tukumbuke tumetoka chini. Huku chini tumepanda juu. Kwa hiyo tukipanda juu hivi vitu tunavyovikutana navyo, tujaribu tujikumbushe tunastahili kuwa wanyenyekevu, tunastahili kuwa na adabu, tunastahili kuwa na heshima, tunastahili kuwa na hekima. Haya mazingira yote niliyoongelea, nafasi, uzuri, pesa, vyote hivi inabidi tubadilike sana, kwa sababu hivi vitatukwamisha kutokana na hizi tabia nilizoziongelea katika kiburi cha uzima, ambayo nimeongelea vipengele kama vinne hapo. Sasa basi, nachokuomba leo, wewe mama, wewe baba, wewe msichana, wewe mvulana, pamoja na mimi mwenyewe, leo tubadilike. Tubadilike katika hali ya kwenda ile ambacho tumeamua kukiita kwamba inuka umiliki, tunakwenda kumiliki. Na katika kumiliki maana yake ni ongezeko. Hatuwezi kumiliki tu leo baiskeli tukabakia kwenye baiskeli. Tutatoka kwenye mkokoteni, tutaingia kwenye baiskeli, tutaingia kwenye pikipiki, tutaingia kwenye gari, tutanunua boti, tutanunua ndege, private jet tutanunua. Lakini hivi vyote tumalizane na hiki kitu kinaitwa kiburi cha uzima. Wale mnaona wako majela, mnaona wako ICU, mnaona sijui wana matatizo gani, usije ukaona kama Mungu kwamba wao ni wana makosa. Sisi tunaishi kwa neema tu. Kwa hiyo kama tunaishi kwa neema, tusijione bora kushinda wale wengine, na tujifikirie tu kwamba mimi naishi katika maisha mazuri au ya kawaida, sio kwamba mimi na akili zaidi kumshinda yule au mimi nina hela kumshinda yule. Hapana, kibao kikibadilika, kaulizeni watu kibao ambacho kimebadilika, watawasimulia. Kwa hiyo sasa leo mimi ninaongea, tuko kwenye mchakato wetu wa kuinuka na kumiliki. Sasa tunaangalia zile sababu ambazo zinatufanya tusimiliki. Leo ninaomba niwakumbushe tu, kinasema kiburi cha mtu kitafanya nini? Kitamshusha. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimishwa. Sasa tusiruhusu hii roho ya kiburi. Tuwe na roho ya unyenyekevu ili tuheshimishwe. Hakuna mtu mnyenyekevu hata siku moja watu wanamwongelea vibaya. Kila mtu hawa watu wanakuwa na nature ya kupendwa, na mara nyingi watu wanakuwa wana miss all the time. Lakini wenye kiburi, kwa sababu all the time wao ukifika tena, kuna wengine wanasubutu mpaka mtu anakuambia unanijua mimi wewe? Hujawahi kunisikia? Mpaka ndani unajiuliza, we Mungu, yule Mungu tunamjua sisi wa Alfa na Omega, au kwa ndugu zetu Waislamu wanasema kama ni wewe ni Subhana wa Taala. Mmekaa tu, mimi unanifahamu? Rais wewe wa nchi. Jamani, mimi naomba niishie hapa leo. Ninawapenda sana. Tuko pamoja. Haya niliyoyaongea hata mimi mwenyewe yananihusu, msije mkajisikia tu vibaya wote, kwa sababu tunanyanyuka kwa pamoja. Nachopenda tu kusema tutakutana tena next week kwenye kipindi chetu hiki hiki cha Inuka Umiliki, na mwongoza kipindi ni yule yule mama yenu mimi, Mama JJ. Ciao!